Hapa beacon hii imeenda paka pale na ile kimezunguka paka pale. Na hichi kiwanja ndugu yangu hakina udalali.
Sawa sawa.
Ina maana ungempata dalali angeanza kukusomesha si na nini, lakini hapa mimi sina sababu ya kukusomesha, ni mimi mwenyewe na ziki zangu zimenishika naamua kupauza.
Ndio. Umesoma mpaka mwisho bikoni ile.
Mwisho bikoni ile pale na ile bikoni ile pale na pale kama tulivyotoka pale.
Na huko ile ngumu.
Sema lingine, hapana longolongo hapa.
Eneo zuri na eneo nimelipenda, lakini sasa bwana Kinyonga, mimi sio mkaaji wa nyumbani.
Hilo tatizo.
Mimi sio mkaaji wa nyumbani, inabidi nitoke hapa nikazungumze na mke wangu, nimlete aje kuangalia. Kama atakuwa amepapenda, basi hamna shida, mimi na uwezo kukupa hela hata leo.
Hapo penye mke hapo ndo unapofeli.
Ndio.
Wanawake wa sasa hivi anapoona mumewe una maendeleo kama ya kiwanja, ya kujenga, ya kununua gari na vitu vingine vya maendeleo, chokochoko ya kudai talaka inaanzia hapo.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Lengo tu vile vitu mugawane, akaanzishe naye maisha mengine. Wanawake wa ndoa ni chomangili au ni wakufichwa mambo yako ya kimsingi, ila awala mshirikishe. Awala mwache kama alivyo wewe.